Tabia nyingi za Kiislamu ndio tabia za Mungu. Hilo msimwambie mtu takbir. Hiyo msiende kuongea. Ndio maana ninanongoneza hata kwenye mitandao hawasikii. Nimepiga tu kelele hii takbiri. Sasa kwenye mitandao wakahama mupo, wakahama nipungieni. Eti mnatawanyika tukisema takbiri. Takbiri manake Mungu mkuu. Mungu mkuu. Sasa mkitawanyika kama Mungu sio mkuu, nendeni. Kwani aliyewaambia Kiarabu ni majini nani? Kwani hapa nikiwaambia Kiara Nkurumba hamsemi amen? Kwa sababu Kiara Nkurumba ndio hiyo hiyo Mungu ni mkubwa au Mungu mkuu. Kwa Kinyakyusa, Kihaya, Kisukuma, Kisafwa, hivyo sio majini. Kiarabu ndio majini. Hiyo mlipandikizwa na wazungu, kwa sababu wazungu waliona Mwarabu Mungu amefomu moja ya dini inayoweza ikawa na tabia zake, akajua Waafrika mkiiga zile tabia mutatoka mikononi mwa haramia anayeitwa mzungu. Ndio maana anajaribu kuwakosanyisha mzungu na lugha na Mwarabu na lugha yake.
Je, umemwelewa Mbarikiwa Mwakipesile kwa hiki anachokizungumza hapa? Huenda ukawa haujamuelewa kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye umekuwa na ukiamini katika Ukristo ama kwa namna moja au nyingine. So bana, baina ya hizi dini mbili zimekuwa ni dini ambazo zinakinzana sana katika miongozo tofauti tofauti, lakini unapomuona mchungaji akiuzungumzia Uislamu, basi kuna vitu ulifundishwa kwamba Waislamu hawatakiwi kuwazungumzia Wakristo na Wakristo hawatakiwi kuwazungumzia Waislamu. So bana, hiki kitu kimekuwa ndani ya mioyo yetu na kimejengeka sana katika akili zetu. So bana, ukimwona mchungaji kama huyu anauzungumzia Uislamu kwa namna moja au nyingine, basi tambua kwamba kuna vitu anavijua kuhusu Uislamu mpaka kusema kwamba Uislamu una tabia ambazo ni za kimungu. Basi huenda alikaa chini na akatafakari, lakini pia akachunguza na kugundua kwamba ni kweli kile kinachosemwa kwamba Uislamu unaendana na tabia za kimungu. Na ametolea mfano kwamba tumeaminishwa vitu vibaya sana na wazungu. Kwa hiyo kama unavyojua wazungu ni waharibifu wa ulimwengu, tunaweza kusema hivyo, kwani wamekuwa na tabia ambazo sio nzuri na wanahararisha hata vitu ambavyo Mungu mwenyewe kavipinga. So bana, drop comment hapo chini utuambie wewe unaonaje mtazamo wa Mbarikiwa juu ya Waislamu, ama wewe una maamuzi gani kwa hiki alichokisema mchungaji Mbarikiwa?